Unamsikiliza Sospeter Japhet Ndabaha kwenye dakika 3 za uongozi. Siku zote, miaka nenda miaka rudi, waoga hawajawahi kusimama mahali pa uongozi. Waoga hawawezi kuwa viongozi, hawawezi kufanya vitu vitokee. Watu wenye wasiwasi, watu wenye hofu ya kuyaendea mambo, watu wanaoogopa hatari hawawezi kufanya vitu vitokee. Leaders are risk takers. Ni watu ambao wanachukua hatari, wako tayari wakati mwingine kufa by all means. Jambo ambalo wanaliona linapaswa kutokea au wanapaswa kufa. Hiyo ndo option mbili ambazo watu ambao wanafanya vitu vitokee huwaga wanakuwa nayo. Hivyo watu ambao ni waoga, ni waoga kuanza, ni waoga kuyakabili mambo, ni waoga kufikiria, ni waoga kulipa gharama, ni waoga kuenda mbele za watu na kuwasilisha maono walionayo, ni waoga kuanza kutangaza walichonacho ili kuweze kuwa marketable na kuwafanya sasa waanze kukubalika kama vipawa walivyo navyo. Watu ambao ni waoga kufanya vitu hawawezi kuwa viongozi. Moja ya jambo ambalo linamtofautisha mtu mfuasi miaka yote, mtu mtumwa miaka yote, na watu viongozi ambao wanaishia kuwa watu wenye mamlaka wa kuwafanya watu kuwa watawala, ni watu ambao wanayaendea mambo kama vichaa. Nasema kama vichaa kwa nini? Kwa sababu wana ignore sababu, wana ignore side reasons zinazowafanya wasifanye na kuyaendea mambo. Kwa hiyo ukiwa mwoga kwenye eneo lolote, basi wewe ni mtu unayepaswa kusubiri watu wanaofanya vitu vitokee wavifanye vitokee. Things who are making things happen to make them happen. Ila ukitaka kuwa sababu ya vitu kitokea na kuvifanya vitokee, ni lazima utoe sababu na uanze kuyaendea mambo bila kumwogopa mtu, bila kuziogopa hali, bila kuiogopa changamoto. Na uzuri ni kwamba chochote ukikikabili kwa moyo wako wote, kwa gharama ya uhai wako, mwisho wa mambo yote utajikuta unakipata kwenye mikono yako. Kwa nini? Kwa sababu kutokea moyoni, kinachowazuia watu wengi ni ukosefu wa nguvu, ni kuwepo hofu. Hofu ni nguvu ya kurudi nyuma na imani ni nguvu ya kwenda mbele. Kwa hiyo ile hofu na wasiwasi na woga ndio wanafanya watu warudi nyuma, wasiakabili mambo, na mwisho wa mambo yote wanakosa kigezo cha kuwa viongozi. Uongozi ni kufanya vitu vitokee, na tunafanya vitu vitokee kwa nguvu ya kuvianza.